Nimpongeze sana kakangu, ndugu yangu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyowageuza kichwa chini miguu wapinzani wake kule Zanzibar na akatudhihirishia kwamba yeye ni nguli na ni jabali na hakika ni daktari si tu wa watu lakini daktari wa siasa pia. Asante sana Mheshimiwa Mwinyi. Na kwa sababu hiyo niseme maneno machache ambayo Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema. Alisema kwamba if you have a destiny and you stop everywhere throwing stones to the dogs barking at you, you won't arrive to your destiny. Maana yake ni hii, kwa Wagogo labda hawatanielewa, nifafanue. Ukiwa unasafiri halafu kawa unasimama kila mahali kumtupia mawe kila mbwa anayebweka, hutafika safari yako. Mheshimiwa Rais, wacha mbwa wabweke, tuendelee na safari yetu ya kutimiza ilani ya kurasa 303. Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, let them bark for their enjoyment but keep your cause. Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao, lakini wewe kaza mwendo. Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Mpina akasema kwamba najua Wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba. Alipofika hapa Dodoma akawaambia Wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumwelewa. Baada ya kupanua mashamba wakapanua masikio. Jamani, Mheshimiwa Spika ni mtani wangu, kwa hiyo msiwe na shaka, msiogope. Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza pamoja na wabunge wengine ambao wamekuwepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais. Performance yako ya miaka 5 iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe. You just became a beacon of our victory. You became a reference of our victory. Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Kuna sehemu zingine Mheshimiwa Rais hatukuhitaji kupiga kula, tulihitaji kutaja jina lako tu na kula zikapatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais.